Doris. Doris, we ni nani? We ni nani Dori ambaye unaweza ukacheza na hisia zangu? Kwa nini sijawahi kujihisi hivi katika mwanamke yoyote ambaye nakutana naye? Yaani kwa nini wewe? Kuna sababu. Doris, wewe utakuwa kuna kitu kipo ndani yako. Wewe sio mwanamke wa kawaida. Wewe ni mwanamke na nusu.
Uncle JJ, Uncle, Uncle JJ, Uncle JJ, Uncle JJ, JJ, Uncle JJ.
Hello? Hivi Pablo, wewe una matatizo gani? Kwa nini wewe kila siku mimi uniachii matatizo? Eh? Pablo, nimepitia hapa, nimeichukua gari. Sawa. Baada ya kuichukua gari brother, haina, mimi sinakwambia hivyo. Nakwambia kabisa kwa sababu najaribu kutia starter, najaribu kufanya kila kitu lakini gari haiko sawa. Eh? Alafu mimi ndo unaniambia eti hii gari ya kuinunua. Kweli mimi ninunue gari kama hii kweli? Mimi ni cha kufanya labda wewe uitengeneze gari yangu lakini sio hii. Umeona? Siwezi kutumia gharama za hivyo. Hapana. Pablo, mimi sitoweza bwana. Na mafuta sitii. Sitii mafuta nakwambia. Siwezi kukudanganya. Yeah. Hey. Hello. Mama. Shikamoo.
Marahaba. Sasa namtuma mjomba wako, ndio. Nataka huyo mtoto aje naye hapa nyumbani. Mimi namtaka, nimemisi kweli kweli yani huyo mtoto. Namuhitaji. Sawa?
Unasemaje? Yaani kwa nini iwe hivyo? Mama, nisikilize nikwambie. Huyo mjomba sijui nani kama anakuja yeye aje. Lakini kuhusu swala la mimi kumtoa mtoto ni hapana. Mama, kuna masomo. Yule mtoto inabidi asome. Inawezekanaje mtoto aondoke wakati masomo inabidi mtoto asome? Tunamtengenezea picha gani mama?
Unasemaje shule? Shule manake nini? Mambo ya shule na mimi yananihusu nini? Mimi nimeshasema namhitaji huyo mtoto, namhitaji mtoto huyo aje aletwe hapa nyumbani, mambo mengine ataeleweka huko huko. Mimi sikuelewi, unajua.
Hiyo iko sawa. Mimi siwezi bwana. Nakwambia kama mjomba anakuja ni aje, lakini sio kwa masuala ya yeye kuondoka na Adu. Hawezi kuondoka na Adu. Adu atabaki hapa na atabaki kusoma. Hapana, no. Sitaki hizo habari. Kweli hivi mama huyu vitu vingine huwa anafikiria kweli? Hapana. Mama, vitu kama hivyo kweli mtu na
Njangu Mariana, nikata mwawe nekusakani njangu Mariana. Kata mwawe nekudi njangu Mariana.
Shikamoo.
Maraba, za asubuhi.
Salamu.
Haya, unatoka wapi saa hizi? Eh? Najua sana, nakwambiaje, hizo safari zako za kwa waganga hapa ufanikiwi. Naelewa? Nakwambia mtoto, tafadhali, tena tafadhali, shika adabu yako na adabu ikushike. Hayo mambo unayofanya sifikiri mimi sijui. Unanielewa? Sasa nakwambiaje, endelea, cha moto utakiona.
Mama, mbona mimi sikuelewi? Yaani eti unaniambia sijui mambo sijui ya kwenda kwa mganga, nimetoka kwa mganga. Mimi na waganga wapi na wapi mama yangu? Alafu pia isitoshe zaidi, mimi natoka hapa naenda kwa mganga kufanya nini?
Yaani mamangu hicho kitu sahau, na wala hakiwezi kuja kutokea mimi kutoa mguu wangu kwenda kwa mganga. Mimi siwezi kwenda kwa mganga.
Uncle JEJE, Uncle JEJE,
Uncle JEJE,
Uncle JEJE,
Hodi mjomba.
JEJE,
Uncle JEJE.
Habari za hapa mjomba?
Dunia imeniandama, kila kukicha fadhali ya jana.
Kwema? Kwema. Marahaba, kwema mjomba. Kwema, karibu sana.
Hata watu nawategemea, ukiondoka kidogo tu wanakusema.
Najua taarifa zangu mama amekupigia simu eh? Taarifa ninazo. Taarifa ninazo. Haya.
Usaliti wa mapenzi unakuta unapopenda hupendwi.
Za hapa. Mungu ngoja nikakuchukulia kiti. Usihangaike mjomba, usihangaike.
Maumivu ya moyo ni siri, ni siri. Unacheka nao unakula
Habari za hapa.
Hivi unacheza na mimi? Eh? Unacheza na mimi? Nakuuliza. Umri kama huu unacheza na mimi wewe? Wanafikiri sijui tabia yako au mwenendo wako? Nafahamu kila kitu. Sasa nakuambiaje? Endelea, nenda kwa huyo mganga wako. Cha moto utakiona. Haya.
Mama, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Mimi hizi habari zinazoendelea hapa tayari nimeshazichoka. Kwanza baba mwenyewe haonekani na wala hatujui alipoenda. Sasa mimi nilichokiamua ni bora nitoke hapa niondoke niende kwa Uncle JEJE. Ni bora niende kwa kaka, yani sehemu ambayo najua nikienda nakaa kwa amani, naishi kwa amani kuliko kukaa hapa. Mimi naenda kubeba mabegi yangu naondoka.
Tena toka, toka haraka sana kabla sijaamua kitu changu. Nakwambia uondoke. Unanielewa?
mbele naona giza, bila miujiza siwezi vuka hii njia.
Tena nakuomba uondoke kabisa. Kabisa kabisa kabisa, sina hata haja na wewe.
Mungu leta miujiza, nipe mwangaza niweze shinda hii vita.
Tena ondoka, tena wahi, kimbia haraka sana. Unanielewa? Ase, unaenda wapi? Hebu tulia hapa. Unaenda wapi?
Changamoto hazina kikomo, matatizo hayana likizo.
Mimi usinijibu, usinijibu. Hakuna kuondoka, hebu ingia ndani. Eh?
Kila jambo kwangu ni zito, nashindwa kulibeba.
Huko ankojeje unakoenda kufanya nini? Ah, ngoja nikuulize. Hivi ndio naondoka sasa, ninakuona wewe unakoenda huko na utakapoenda huko jijue wewe ndio baba Jeni bye bye.
Kumbe wabaya watu wanakosa utu. Siku hadi siku unamwamini mtu, kumbe hana utu na roho yake hauchu.
Nitakachokufanyia utakaa ndani kama baba yako alivyomsukule. Ulikuwa hujui hilo, lakini baba yako nimemweka ndani na wewe nitakuweka.
Anko huyu mmoja pasua kichwa, akili yangu anaiendesha, watu mtani anawavuruga, shuleni ndo hapendi kabisa.
Sawa eh? Endelea na safari yako mbwa wewe. Babu sana wewe.
Kwanza karibu.
Asante sana.
Majukumu yamekuwa mengi sana, lakini pia mama amenishangaza sana.
Mjomba, hivi hili swala la mama wewe unaliona liko sawa kweli? La yeye eti leo amtake Edu atoke hapa aende kwake, wakati mtoto anasoma bado hajaacha masomo, shuleni kuna vitu kibao, anatoka hapa anaendaje kwake?
Hebu mjomba sikiliza. Muonee huruma naye mama yako kwenye masuala ya nauli alizopoteza mpaka mimi kutoka kule Uswahilini kuja huku.
Wewe hivi wewe mjomba, kweli wewe kweli unafikiria kweli mambo yako? Yaani kweli leo hii wewe unalisapoti hilo jambo analosema mama? Mimi nilijua wewe ndio utakuwa wa kwanza kulipinga kwa sababu yule mtoto ana haki zake. Mtoto inabidi asome.
Alafu mjomba, shule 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 nini bwana? Unampinga mamako?
Mjomba, nisikilize nikwambie. Wakati dada yangu anafariki aliniambia nichunge sana na huyo mtoto, na msingi mkubwa ambao nitampa ni elimu. Leo mimi nakuja kufanya vitu ambavyo vya kitofauti. Unafikiri yeye alipo huko makaburini atanifikiriaje mimi?
Hachana na habari za watu waliokufa. Naomba umsikilize mama yako kwa sasa.
Mjomba, nisikilize, mimi kwa jambo hili siliafiki. Wewe kama umekuja njoo na vitu vingine, piga story, utakaa hapa, utakula, utafanya chochote unachokitaka. Lakini kwenye swala la kuondoka na Adu ni never. Yaani alitokuja kutokea. Hata mitume na nabii washuke wote, Adu hapa haondoki. Hapa ndo amefika kwa anko wake. Anko Jeje kafika hapa. Na mimi ndo ambaye namtunza kuliko mtu yeyote.
Kwa hiyo unampinga mama yako.
Nimesemaje? Adu kutoka hapa ni sawasawa na kinyonga kuvaa ngozi ya mamba.
Mbele naona giza, bila miujiza siwezi vuka
We karibu mjomba. Natoka hapa Adu. Mjomba karibu.
Hivi mjomba wewe,
hii njia.
Karibu ndani mjomba.
Mungu leta miujiza, nipe mwangaza
Karibu. Hebu.
sababu gani unajua mjomba?
niweze shinda hii vita.
Hivi vitu dada akili zake ziko timamu.
Changamoto hazina kikomo, matatizo hayana likizo.
Bado wewe unacheza na akili ya dada na kuiona dada.
Kila jambo kwangu ni zito, nashindwa kulibeba. Kumbe wabaya watu wanakosa utu. Siku hadi siku unamwamini mtu, kumbe hana utu.
Mimi nimekuita hapa nina mambo kidogo nataka tuzungumze.
Hivi mjomba, haka kabwana kwenye uchebe kana kuzunguka zunguka hapa, mara kaingia mara katoka, ni nani huyu?
Yule mjomba mimi ni rafiki yangu. Lakini ndo tumeshibana kama mabesti. Lakini pia tumepambania mambo ya ofisi manini, na ndo ile ofisi ipo kule. Kwa na yeye ni kama mwajiriwa wangu. Ona, ananisaidia vitu vingi sana na kashanisaidia vitu vingi. Yaani ni zaidi ya ndugu naweza nikasema.
Sawa, ni ndugu yako, lakini natakiwa unifahamishe mjomba, maana naona anazunguka na itawala nyumba hapa.
Yote ni kwa sababu hiyo mjomba. Sasa pointi kubwa mjomba iko hivi. Mimi kuna binti nimekutana naye. Umri wake ni mkubwa kwangu. Lakini mjomba nimetokewa kumpenda, nimevurugwa naye. Yaani hapa nikikwambia sielewi, siambiwi. Natamani yule binti kumjua vizuri, niende hata kwao nikaulize kama anakaa pale ama kuna process yoyote mjomba. Mimi natamani kumuoa tu mjomba.
Sasa hapo mjomba, ukisikia mjomba kakua, sasa mjomba, sasa hapo ndo umekua. Ina maana mjomba sasa hivi unahitaji kupunguza uzito.
Ndiyo mjomba.
Sasa mjomba, hilo swala lako limekwisha na tutafata process baada ya moja mpaka nyingine. Kwanza tutatoa barua, kisha ndo unavyosema kama kuoa uoe, na tutaenda kutoa mahari. Labda tu mjomba, mimi nikwambie kitu kimoja, ili swala lako nitalisimamia kuanzia A mpaka to Z.
Mimi cha kwanza ni kushukuru kwa kunitia moyo na kunifanya nijione mtu mpya.
Ndio
Kama kweli nitampata yule mwanamke mjomba, na kuahidi nitakupa zawadi. Lakini pia nilitamani tutoke mimi na wewe tuende kwao tukaulizie ili tujue kama mahari yake inaendaje, mradi nioe kabisa mjomba, nisikudanganye, yule binti amenivuruga.
mjomba, swala la umri wa huyo mwanamke lisikutishe, kwa sababu hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alibahatika kukaa na au kuishi na bibi Hadija, Bi Hadija, hata kama umri ulikwenda na aliishi naye. Kwa hiyo hilo swala lisikutishe mjomba, wala lisikutatize. Hilo swala limekwisha mjomba. Mimi nikuahidi tu kitu kingine mjomba, huyu mwanamke utampata, na hapa mimi sintaondoka mpaka ili swala limeisha. Umechukua jiko mjomba wangu,
Mimi bwana mjomba, kwanza nikwambie, hujui tu moyo wangu mimi unajisikiaje kwa vitu unavyoniambia, lakini ninahisi kwamba wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu, na ninaamini kwa wewe jinsi ulivyo, sidhani kama nitachua mimi kumchukua mwanamke, nitampata.
ili jambo mjomba litakwisha. Na labda kama umesahau tu mjomba, mjomba ni mama, mimi ni kama mama yako mjomba. Nipande mjomba, nipande mimi, hata kichwani nipande. Hey.
Asante. Na mimi kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo unanikosha zaidi, naweza kaanza kukuita mama.
Basi hakuna shida, lakini sina maziwa. Haya. Kwa hiyo hizi biliani unazotaka kuniga.
Mbele Naona giza bila miujiza, siwezi vuka hii njia. Mungu leta miujiza, nipe mwangaza, niweze shinda hii vita. Changamoto hazina kikomo, matatizo hayana likizo. Kila jambo kwangu ni zito, nashindwa kulibeba. Kumbe wabaya watu wanakosa utu, siku hadi siku. Unamwamini mtu kumbe hana utu, na roho yake hauna.
Wewe Mama Nyandema. Mama Nyandema.
Mbona kuna kwa kali na inakuwaje? Eh? Inakuwaje? Mbona eh?
Dada, mambo uliyofanya mimi siyapendi kabisa, nakwambia hivyo. Sipendi mambo ambayo hivi uliyofanya. Nakwambia hivyo. Hapa mimi nimekuja kistaarabu. Na nakwambia hivyo dada yangu. Niko tayari kuvunja undugu na wewe, nakwambia hivyo.
Unasemaje? Sikuelewi, hebu rudia.
Mambo uliyofanya dada mimi siyapendi, nakwambia hivyo. Hayo mambo kawafanyia watu wengine. Mimi nimekuja kistaarabu sana dadangu, nakwambia hivyo. Hapa nimekuja kistaarabu, lakini wewe ni mchawi, nakwambia hivyo.
Eh?
Wewe mchawi.
Una uhakika? Nakwambia hawa wanakuambia mimi mchawi, jua na wenyewe wachawi. Huo mimi uchawi nipata wapi kama sio na wewe ndugu yangu tukaenda wote? Si ndio nawaambia? Haya tuendelee. Hala. Na kuheshimu jiheshimu.
Wewe unafikia huu mtaa wasiojua kama wewe mchawi ni nani? Unakuja pale mimi nikuuzie samaki, ni eti samaki dagaa. Mimi hapa hivi napokea hela yako, nakuja kuita hela, nakuta kwamba hela zote zimetoweka. Dadangu unanichukua hela zangu mimi. Kumbuka dadangu, mimi nimeenda kausha damu kwenda kuchukua mkopo mimi wa hela dadangu. Unafikia mimi hapa hivi nitakuwa mgeni wa nani dada?
Nataka nikuulize, ina maana hao wote waliokuja kununua dagaa, umeiona hela yangu mimi tu ndio ambayo ndio imekuja kichawi? Eti mimi napokaa kaota nao, sijui katamavi. Wewe unaweza kunitisha mimi? Eh, wewe unaweza kunitisha mimi? Hivi wewe akili yako toka tumekaa uko mdogo, unanyonya, mama amekufa, wewe uko pale unakula vyangu, mimi nawapita na danga huko nakuletea. Leo hii unanidanganya danganya eti mama dada kuisha dawa. Wewe chunga sana. Unanitafuta eh?
Sio nakutisha, nakwambia hivyo. Dada yangu, mimi niko tayari kuvunja undugu na wewe. Nakwambia hivyo. Na kama unasema kwamba wewe mambo yako wewe unajidai oh, mimi mtu wa Mungu. Uchawi wako wewe unaofikia kwenye utu wa Mungu.
Nataka unihakikishie wewe, naona kuna kitu umenifuata. Sababu mimi nayaweza. Niambie.
Ukisema dada unayaweza, na mimi ninayaweza vile vile. Huu mtaa wote, huu mtaa huu hakuna mtu asiyojua kwamba wewe kama wewe ni mchawi. Na tena watu wanasema kwamba hakuna mtu mwenye control ya usiku, mwenye kuruka rongo, mwenye control hatari sana kama vile wewe.
Tunaruka wote kama hawa nakwambia, tunaruka wote mimi na wao. Sema lingine.
Na hapa dada naondoka. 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 Lakini nataka hela yangu, nakwambia hivyo. Na siku nikirudi hapa mimi na wewe navunja undugu, nakwambia hivyo.
Sasa hutavunja undugu, utaona mwenyewe kabla hujavunja undugu. Mimi ndio yule yule, siambiwi ila nasikia.
Mchawi mkubwa huyo. Mchawi mkubwa wewe dada.
Sijui kwa nini nafsi yangu inafikiria sana uchizi, na fikira zangu kubwa zinafikiria sana uchizi. Moyo wangu wote umegonga kwake, nahitaji kumsaidia, nataka kumfanya awe kama watu wengine.
Lakini ninapomwona huyu chizi, nafsi yangu inakuwa inafurahi hata kama naumia akiwa anateseka. Nafikiria mengi, natamani kumfanyia vitu vikubwa. Naona ndo mwanamke wa ndoto zangu, na uhakika nitakusaidia. Nitatafuta kila njia ya kukusaidia. Nahisi wewe ndio chaguo langu katika maisha yangu. Haijalishi hata kama ni chizi, lakini utakuwa sawa tu. Ima nitakupenda na uchizi wako, sitojali wala sitoangalia. Nafsi yangu imekupenda wewe.
Uncle JeJe, Uncle JeJe,
Uncle, Uncle JeJe.
Uncle JeJe.